Ni asubuhi tulivu ya Jumatatu ya Oktoba 21. Nikukaribishe mtazamaji wa MCL Digital katika uchambuzi wa magazeti, nikikupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, nikimaanisha magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Elizabeth Edward nitakuwa hapa kwa ajili ya kukufanyia kazi hiyo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na kauli aliyotoa Rais Magufuli jana wakati akiwaapisha baadhi ya viongozi ambao amewateua. Amesema kazi ya uongozi ni pamoja na kuchafuliwa. Amechafuliwa vipi? Tunafahamu ambao amekuwa akiendelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo amekuja kulizungumzia hili kwamba kazi ya uongozi mojawapo pia kuna kuchafuliwa. Ukipata Mwananchi utajua kwa kina amezungumzia kwa nini amezungumza hivyo na vitu gani amevizungumzia kwa zaidi. Wapinzani watilia shaka watu milioni 19 kuandikishwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunafahamu kulikuwa kuna zoezi la uandikishaji na kulikuwa kuna kusuasua. Serikali ikaja na taarifa kwamba watu wamejiandikisha na mwamko umekuwa mkubwa, umefikia milioni 19. Sasa wapinzani wametilia shaka kidogo hii namba, wakihisi kuna figisu zimefanyika. Kwa kina ukipata Mwananchi utajua kitu gani ambacho wapinzani wamekielezea. Athari za mvua zimeonekana kule Mwanza ambako mvua kubwa imenyesha na kwenda kufukua kwenye makaburi viungo vilivyokuwa vimezikwa. Sasa imefanyika zoezi la kuvizika upya vile viungo. Kwa kina habari hiyo tunayo katika gazeti la Mwananchi. Tukitoka kwenye Mwananchi tunaenda upande wa Thecitizen, nako kuna habari nyingi zilizoandikwa kwa umahiri zikiwa zimefanyiwa utafiti. Kuna ripoti ya shirika la kazi duniani inasema kwamba wafanyakazi wengi pamoja na kwamba wanalipwa mishahara lakini bado ni maskini. Umaskini unatokana na nini? Kwa kina ukipata gazeti la Citizen kuna ripoti hiyo inayotoka ILO wanakuelezea kwa sababu za wafanyakazi kwamba wanafanya kazi wanalipwa lakini hali yao ya maisha inakuwa duni, wanakuwa maskini. Kufa rasmi kwa kampuni ya Acacia kumetokea baada ya serikali na Barrick kufikia makubaliano mwisho, makubaliano mapya na kama kuungana, imetengenezwa kampuni mpya sasa ambayo inaenda kuiua ile Acacia. Kambi ya upinzani huko na kwenye Citizen ni ule wasiwasi ambao kambi ya upinzani umeonyesha katika taarifa ya walioandikishwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Imeonyesha wasiwasi na imepinga hiyo namba ya milioni 19. Kwa kina ukipata Citizen utajua inaelezea nini. Tukija upande wa michezo tuna gazeti ya Mwanaspoti, taarifa kubwa ikiwa ni bosi Simba ashusha nondo nzito Yanga. Amechambua jeshi zima la Yanga la Zahera mwanzo mwisho. Amechambua vipi? Kupata Mwanaspoti utajua huyu bosi wa Simba anavyochambua Yanga. Simba Azam ni vita ya Jude na Kagere. Tunafahamu mchezo unakuja wa Simba na Azam, kwa kuna vita hapo ya Jude na Kagere. Wote Kagere mambo yake anayofanya uwanjani sana kutana na huyu George. Nini kinachofanyika? Ukipata Mwanaspoti utajua kwa kina. Nchimbi shujaa aliyezima wakosoaji. Tunafahamu timu ya taifa ilicheza na Sudani na kwa kuna changamoto nyingi zilizozungumzwa, inaonekana kama hawezi kufanya vizuri au kuchomoza na kwenda hatua ya mbele. Lakini tumeona Tanzania imetoka kifua mbele baada ya magoli ya Erasto Nyoni na Nchimbi. Sasa hapa tunaona Nchimbi ni shujaa ambaye amekuja ameleta furaha hivi, amewazima waliokuwa wanasema vibaya timu ya taifa. Tupata kwa kina kuhusiana na habari hii ipo gazeti la Mwanaspoti. Kwenye kimataifa, Man U imejipanga upya, yatenga paundi milioni 300 mezani kwa ajili ya nini? Kwenye Mwanaspoti taarifa hii ipo kwa kina. Naishia hapa katika uchambuzi wa magazeti, lakini wewe mtazamaji usiishie hapa. Pitia katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala ya magazeti haya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Na utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, bye.
Subscribe MCL Digital.